Mafunzo haya ya awali kwa watumishi wanaoanza kazi ni muhimu sana kwa sababu yanawasaidia kwanza kuelewa utumishi wa umma ni nini, lakini pia kutambua taratibu, sheria na kanuni zinazoongoza utumishi wa umma. Lakini pia katika mafunzo kama haya wanafunzwa utamaduni wa utumishi wa umma na utamaduni wa taasisi husika, kwa sababu kila taasisi ina utamaduni wake wa kufanya kazi. Kwa hivyo wanapokuwa kwenye training kama hii inasaidia sana mtumishi kujua utamaduni wa taasisi husika, na akienda kuanza kazi asipate changamoto nyingi, kwa sababu atakuwa anaelewa wajibu wake, ataelewa taratibu zake, ataelewa haki zake, atafanya kazi kwa moyo zaidi, kwa sababu atakuwa anaelewa haya mambo yote. Kwa hivyo mafunzo haya ni muhimu sana kwa watumishi wa awali ili waweze kujua kazi zao na kujua maadili, sheria na kanuni zinazoongoza utumishi wa umma.
Nini unachoweza kuwaasa hasa kipindi hiki ambapo wanaenda kuanza sasa majukumu yao rasmi?
Wanapoenda kuanza, mimi napenda sana kuwaasa kwa kusisitiza maneno yale ambayo Mheshimiwa Rais anayasema, Rais wa awamu ya sita, kwamba watumishi wa umma wawe waadilifu, wawajibike katika kazi zao, wafanye kazi kwa juhudi, maarifa na kwa uzalendo na kwa kujituma, na wawe wabunifu katika kufanya kazi zao, na wanapoelewa mazingira ya kazi yao wanaweza kuja na ubunifu ambao utasaidia sana kuboresha utumishi wa kazi.
Katika mafunzo haya tunatarajia kwamba kwa sababu msasa huu utawashepu vizuri, utawapa umbo zuri watumishi wa umma kuanza vema majukumu yao. Kama unavyofahamu, Chuo cha Utumishi wa Umma ni jiko linalopika na kuwapakua vema watumishi wa umma. Sisi ukitoka huko katika mafunzo yako umefundishwa theory, umefundishwa mambo kadha wa kadha. Sasa ili uingie kwenye utumishi wa umma vema, ni muhimu ukapitia Chuo cha Utumishi wa Umma. Mle tutakufundisha ethos au namna vema ya kuwa na tabia njema ya utumishi wa umma, weledi wako ukoje, maarifa gani utayapata ya kuweza kutumika kwa serikali, lakini vile vile ufahamu upi utakuwa ni mzuri zaidi, lakini vile vile uzoefu wa namna ya kuendesha serikali na mambo mengine mazuri, mtazamo sahihi wa namna utakavyotumika vema. Kwa hiyo kadiri unavyoendelea kutumika, Chuo cha Utumishi wa Umma huwa kinafanya kazi hii ya kuwaweka watumishi wa umma wafae kwa matumizi ya taifa vizuri. Utafundishwa uzalendo vizuri, na kama ambavyo serikali inasisitiza uzalendo, uadilifu, Chuo cha Utumishi wa Umma kina kazi nzuri ya kuandaa watumishi wa umma wanapoingia, wanapoendelea, lakini mpaka wanapotoka kwenye uzee wao. Hii road map yote hii ya kuanzia anapo log in mpaka anapo log out katika utumishi wa umma, Chuo cha Utumishi wa Umma kina kazi hiyo ya kuwafanya watumishi wa umma waimarike vizuri. Na wengine sasa walioko nje ambao hawajapitia mafunzo haya, tunatoa wito, njoni muweze kupikwa mfae kwa matumizi ya taifa vema.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu Utumishi kwanza kuja kutufungulia mafunzo haya, lakini vile vile ujue yeye ndio aliyetupa kibali cha kuajiri. Kwa hiyo alichokifanya kibali chake amekuja kuona kweli tumeajiri watu wako hapa. Lakini mafunzo haya kama Katibu Mkuu Utumishi alivyozungumza yana umuhimu sana. Unajua utumishi wa umma ni tofauti na utumishi katika sekta binafsi. Kule unaitwa wafanyakazi, alikuwa anatueleza pale. Kule unaitwa wafanyakazi, sisi tunaitwa watumishi wa umma. Kwa na utumishi wa umma kama Katibu Mkuu alivyozungumza una ethics, una utaratibu wake. Mtumishi wa umma anatakiwa kuonekanaje, anatakiwa kubehave vipi anakuwa kwenye public, ambao ndio tunawatumikia wao. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa sababu ujue vijana wengi hapa aidha walikuwa nyumbani wamemaliza vyuo kule wakawa nyumbani, au walikuwa ndio wamemaliza kusoma kuja hapa. Kwa hiyo ni watu ambao kwamba mambo ya utumishi wa umma ni mara ya kwanza wanasikia hilo, maana ya utumishi wa umma nini. Kwa hiyo ni vizuri sana wanapoanza kuingia tu waingie wakiwa wanajua, ni muhimu. Kwa sababu ujue sasa baada ya hapo ujue kuna sheria. Kwenye utumishi wa umma kuna sheria, ukifanya kitu fulani unaumia. Sasa ni vema na wao wakaijua hiyo kwamba unapoingia kwenye utumishi wa umma kuna miko, kuna mambo fulani fulani ambayo hata kama ulitoka kwenye private sector huwezi ukayafanya huko. Sasa hiyo inatupa urahisi kwa sababu ujue kufukuza ni kitu cha mwisho kabisa, kufanya kazi na kuondolewa kazini.
Lakini ni lazima mfanyakazi apewe kwanza kuelewa kwamba yeye ni nani na matarajio ya taifa ni nini kwake na matarajio ya taasisi. Ubunifu katika, nafikiri hata Mheshimiwa Rais anasisitiza sana kwamba ni lazima katika utumishi wa umma tuwe wabunifu. Hatuwezi kuwa na kila na resources, yani huwezi kuwa na rasilimali zote 100%. Lakini zile ambazo umepewa uziweze kuzitumia na uweze kutoa kitu kilicho bora. Kwa hiyo ni swala la ubunifu. Na sisi kama taasisi tuta encourage sana vijana. Najua kuwapa ile freedom ya kuweza kufikiria nje ya nini? Nje ya, sasa unasema nje ya box, lakini ndio sema ni kwamba wafikirie beyond ya kile wanachokiona. Ndio maana ya nini. Lakini hiyo sasa ni kuwajengea mazingira ya kuweza kufanya hivyo. Na tunafanya hivyo sana. Ndio unaona kwamba tunaendelea na ujenzi, unaona vijana wadogo wanasimamia, tuna take risk, lazima take risk kwao, lakini risk ambazo ni calculated. Lakini hiyo ni kuweka mazingira ambayo vijana hawa wataflourish, yani waweke mazingira ambao watakuwa na kuwa viongozi, kwa sababu ujue hawa waliokuja hawa inawezekana kuna mkurugenzi anayekuja yuko hapa. Kwa sababu na sisi tulianzia hivyo. Sasa ni lazima hawa na wenyewe kuwawekea mazingira ambayo na wao wataweza kuwa katika nini, kukua kama sisi ambao tumefikia hapa. Tukiwa tuna staff basi tuweze kutoch nini kupata viongozi hapa. Yes.